Asahu, kipi katika viwili hivi vya Bukhari na Muslim ni sahihi zaidi kuliko mwenziwe, vyenyewe viwili vikilinganishwa? Wal Bukhari asahuhuma, na Bukhari ndio sahihi katika hivi viwili kuliko mwenziwe. Yani Bukhari uko juu kuliko nani? Kuliko Muslim. Wa aktharuhuma fawaid, na kina faida katika hivi viwili zaidi kuliko vingine. Yani ndani ya Bukhari mna nyongeza za ziada zenye faida zaidi kuliko katika kitabu cha nani? Cha Muslim. Wadhalika, na imekuwa hivyo lianna ahadith al-Bukhari, kwa sababu hadithi za Bukhari ashaddu ittisalan, mno zimeshikamana, wa awthaqu rijalan, na ni waaminifu zaidi wapokezi wake. Maana Bukhari alikuwa mkali, hakubali kwa mtu ambaye kidogo tu kamtilia mashaka, anamwacha. Akiwa hana uhakika juu watu wawili hawa wamekutana, anaacha, hakulegeza kamba. Kwa hivyo kila aliyepokea kwake kahakikisha kwamba kakutana na yule ambaye kapokea kwake, na yule naye kakutana na mwingine aliyepokea kwake, hivyo hivyo mpaka mwisho. Kajitahidi sana katika hilo, na kajitahidi kuwaangalia kwamba hawa ni watu wanakubalika, wana heshima, wana thamani katika dini ya Kiislamu. Muslim kidogo kuna maeneo kalegeza kamba, Bukhari kakaza. Chungio la Bukhari lina tundu ndogo zaidi kuliko chungio la nani? Muslim. Tundu zake pana, vinaweza kupita likapita tui na machicha, au kule wengine wasema tui na mashudu, yakapita na mashudu pamoja na mashishanga. Wale Wasukuma wanaita mashishanga. Mashishanga kwa Kisukuma ni machicha, lakini pia ni jina la mtu. Kwa hivyo chungio na chujio la Bukhari lina tundu ndogo kuliko la nani? La Muslim. Yani Muslim kalegeza kidogo, Bukhari kakaza zaidi. Hiyo ndo kauli ya walio wengi katika wanazuoni. Walianna fihi, na kwa sababu ndani yake katika kitabu cha Sahih Bukhari min alistinbatati, kuna machipushi alfiqhia, uchipushaji wa hoja za kifiqhi au uibuaji wa hoja za kifiqhi. Katika ile hadithi anaibua na hoja ya kinini? Ya kifiqhi ndani yake, ya kisheria anaibua. Halileti tu kama tukio la hadithi, lakini anaweka heading, anaweka comment, anaonesha kwamba hili linatufundisha kitu gani. Wanukati, na pointi alhikamia za kihikma, ma laysa fi sahih Muslim, au alhukmia za kihukumu ambazo hazimo ndani ya sahihi ya Bukhari, sahihi ya Muslim. Kuna point, nukta nyingine za kihukumu muhimu sana anazoziweka Bukhari, lakini katika Muslim hazipatikani. Kwa hivyo Bukhari kitabu chake kimekuwa na faida zaidi kuliko cha nani? Cha Muslim. Hadha, pamoja na haya tuliyosema, wa kaunu sahihi al-Bukhari, na kwamba sahihi Bukhari asahu ni sahihi zaidi min sahihi Muslim, kuliko sahihi Muslim, inama huwa, hakika jambo hili bi'tibari al-majmu'i, kwa kuzingatia ujumla wa vitabu vyenyewe. Ukitazama kitabu kile tangu mwanzo mpaka mwisho, kila kimoja utasema hivyo. Wa illa, lakini vinginevyo, faqad yujadu, huenda ikapatikana baadhi la hadithi, baadhi ya hadithi fi Muslim, katika Muslim aqwa, zina nguvu zaidi min baadhi la hadithi fi Bukhari, kuliko baadhi ya hadithi katika nini? Katika Bukhari. Yani ukenda kuzipekua hadithi moja moja za Bukhari na Muslim, kuna maeneo pia Muslim anaweza kufanya vizuri zaidi kuliko Bukhari, kama unakwenda kwenye hadithi moja moja moja. Lakini kama unakwenda kwenye ujumla wa kitabu, Bukhari kafanya vizuri zaidi kuliko nani? Kuliko Muslim. Hii ni hoja ya kitaalamu kwa watu wanaofanya research. Kwa mfano, natoa mfano wa michezo. Unaweza kuziweka timu mbili za mpira hapo, timu hii na timu hii, ukaulizwa timu gani nzuri kuliko nyingine kwa uchezaji, ukasema hii ni nzuri zaidi kuliko hii, umemaliza. Lakini sasa hebu tuwatizame wachezaji mmoja baada ya mwingine katika kila timu. Unaweza kusema kwamba timu hii pamoja kwamba ni nzuri kuliko hii ya pili, lakini kuna baadhi ya wachezaji humu wanazidiwa na wachezaji wa ile timu nyingine mmoja mmoja. Lakini ukasema hawa wana goalkeeper, lakini goalkeeper si mzuri, wanasaidiwa na mabeki tu. Goalkeeper huyu mzuri zaidi kwa sababu hana mabeki na anaokoa sana magoli. Kwa hivyo ukienda katika mtu mmoja mmoja unaweza kuona kuna watu wanazidiana. Ukienda kitimu, timu inaweza kuizidi timu nyingine. Kwa hivyo Bukhari ukienda kama kitabu kamzidi Muslim, la ukienda katika hadithi moja moja kuna baadhi ya hadithi pia za Muslim zimemzidi nani? Bukhari. Tumeelewana vizuri hapo? Je, kama hilo linatokea baina ya Bukhari na Muslim, haliwezi kutokea kwenye vitabu vingine?
Ukaenda katika Sunan ya Abi Daudi, Sunan Tirmidhi, ukazikuta hadithi zimemzidi Bukhari na Muslim moja moja. Sasa ile hoja ya kusema sisi tunachukua ya Bukhari na Muslim tu itakuwa na mantiki gani sasa? Ikiwa tumesema kuwa tunakubali Bukhari uko juu, Muslim anafuata, lakini tukenda hadithi moja moja tunaweza tukagundua kwenye vitabu vingine pia kuna hadithi zimezizidi za Bukhari na nani na Muslim, kama tunakwenda kitaaluma. Ngoja nikupe mfano. Unaweza kuamini kwamba supermarket ina bidhaa kila unaoitaka, ukadharau vitabu viduka vya vichochoroni, lakini siku ukaingia supermarket kubwa ukasema nataka pilipili mbuzi au pilipili kichaa. Supermarket akamwambia sisi hapana, hatuna pilipili mbuzi wala pilipili kichaa. Ukaenda ukamkuta mtu kawasha kibatari kwenye genge lake ana pilipili kichaa zimejaa tele pale, pilipili mbuzi. Hana cha supermarket, hata leseni ya kuuza pilipili hana, achilia mbali ya supermarket. Na anazo pilipili mbuzi na pilipili kichaa. Umenifahamu vizuri hapo? Kudhani kuwa Bukhari na Muslim wamemaliza kazi, hili ni tatizo. Kuwapongeza kwa kazi nzuri walioifanya, hili liko sawa sawa. Wamefanya kazi kubwa na kazi nzuri, lakini kusema wamemaliza kazi yote ya hadithi, ili halijakaa kitaalamu. Umenifahamu vizuri hapo? Hasa mimi sikubaliana na ile fikra ya kudhani kwamba Bukhari na Muslim washamaliza kazi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo sikubaliana nalo. Lakini kusema wamefanya kazi kubwa na kazi nzuri, wamejitahidi wakilinganishwa na wengine wote, nakubali. Tumefahamiana? Ndio yale ya kusema masupermarket yatakuwa maduka mazuri, yana bidhaa kubwa kubwa muhimu, quality, zina TBS, zimegongwa mihuri, zimepimwa, zimehakikiwa, si hivi. Lakini kusema ndio bidhaa zote zimeishia humo, hakuna bidhaa nzuri itakayopatikana pengine popote, hapo hatukubaliani. Tumefahamiana? Hata waposaji wengi hudhani kwa wanawake wazuri wako mjini tu, wakasahau kuna vijijini huko unaweza ukenda ukamkuta huko bondeni huko anachunga mbuzi, mwanamke chuma kifaa cha kweli kweli, mjini kote hapatikani. Mguu tendegu la kitanda, kaviringa sawa, anabonyea kama sponchi, akicheka na mwanya. Huku mjini hayupo, kwenye mapafyumu, kwenye mawanja, kwenye kila kitu hayupo. Yuko huko ananuka tope, lakini yupo. Kwa hivyo sasa ukisema tu maduka makubwa, maduka makubwa, sikatai, kuna vitu vizuri maduka makubwa, lakini usidharau na maduka madogo, tunaweza tukaenda tukakuta kitu cha maana. Tumefahamiana ninachosema mimi ndio msimamo wangu mimi, eh? Na ndio nafundisha hivyo. Anayetaka achukue hivyo, asiyetaka niachie mwenyewe msimamo wangu, achukue msimamo wote aliopewa na mwalimu wake akaridhika nao. Mimi sijaja kulazimisha mtu, nimekuja kujenga hoja. Atakayenifuata nifuate kwa hoja, atakayenikataa nikatae kwa hoja. Basi sina ugomvi na mtu. Akinikataa mtu kwa hoja sina ugomvi naye, akiniunga mkono kwa hoja sina ugomvi naye. Tumeelewana? Haya, tusogee. Hiyo ndio habari ya Sahih Bukhari na Sahih Muslim kwa muhtasari sana hapa tumesema.